Ni katika mipango ya kuhakikisha viumbe vya bahari vinatunzwa vyema. Taasisi ya utafiti wa viumbe vya bahari inajenga mradi wa kusafisha maji ya kutunza viumbe vya bahari katika eneo la Mikindani, kaunti ya Mombasa kwa gharama ya shilingi milioni 40. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, Profesa James Njiru, alisema wanatumia teknolojia kwa ujenzi huo ambapo maji yanapitishwa ndani ya mawe maalum na miti kama njia moja ya kusafisha.
Kenya Marine kupitia wanasayansi wake wameweza kuja na mbinu ile ya kuweza kusafisha yale maji kupitia kile tunaita kwa Kiingereza constructed wetland. Maji inapitishwa katika mawe mawe hivi na mimea hivi, na tunatumia kile tunaita kwa Kiingereza natural organisms zinatoa ule uchafu wa yale maji, na maji ikiingia baharini inakuwa ni maji safi.
Aliendelea kusema kwamba ujenzi huo ni wa gharama nafuu na kwamba maji hayo yatasukumwa kupitia kwa mitambo maalum na kuhakikisha yanasafishwa na kuwa bora kwa utunzi wa viumbe vya baharini.
Umuhimu wa kutumia hii mbinu ya tunayoita constructed wetland ni kwamba hii mbinu haitumii gharama. Ikishatengenezwa inaweza kukaa miaka miaka na mikaka. Itataka tu kitu kidogo tu kurekebisha pale na pale, kwa sababu maji kwanza itaenda ile tunaita kwa gravity, so hakuna mambo ya kutumia stima ya kupambu maji, so mradi mwenyewe unakuwa katika cost inakuwa very minimal.
Naibu Gavana wa Mombasa Francis Thoya alisema wakazi wa eneo la Runyu wamekuwa wakilalamika kuwa maji taka yamekuwa yakipitia maeneo yao, lakini kupitia kwa mradi huo maji hayo yatasafishwa na kuondoa uvundo huo.
Ni jambo ambalo wakaaji wa sehemu ya Runyu wamekuwa wakiteta kwa muda mrefu. So leo tuko hapa kuzindua rasmi mradi huu.
Aliongeza kuwa maji taka ambayo yanatoka kwa makazi yameharibu mito na mikoko, hivyo kuchangia uchafuzi wa mazingira katika sehemu hiyo.
Tembea pale utaona ni wazi kwamba haya maji taka ambayo yanatoka manyumbani yameathiri mikoko kwa kiwango kikubwa. Asilimia karibu nusu ya mikoko ambayo ilikuwako sehemu ya Ganahola leo hii yote imekwisha. So idadi ya samaki itaongezeka pakubwa tukiongeza mikoko. So tukipata samaki wengi zaidi ni pato kwa jamii. Tukiwa na mikoko zaidi tutaweza kufanya pia ile inaitwa ecotourism ambayo itasaidia pakubwa sana.
Naye waziri wa ustawi wa uchumi wa bahari na kilimo wa kaunti ya Mombasa Kibibi Abdalla alisema ujenzi huo utasaidia mradi wa samaki wa Liwatoni katika kuongeza uzalishaji wake.
Haya maji ambayo yatakuwa treated, ambayo yana flow katika bahari, kwanza kabisa itahakikisha kuwa bahari yetu ni safi, haiko polluted, na hii itasaidia sana katika ule ukuaji wa samaki na vile viumbe vingine ambavyo viko pale baharini.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.